Mtoto wa Mudi kakutana na timu ndogo, na ndio maana hata habari zao haziendi, ila sisi tumekutana watu wazito watupu. Unapozungumzia Mamelodi na Yanga, bwana, katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, na nikupe taarifa. Mamelodi Sundowns mpaka sasa hivi kashapeleka barua kafu kwamba wananchi wametutangazia vita. Kwa hiyo wanakwambia wananchi wametangaza mpira miguu kwao kama vita. Na ila rais wa kafu kawarudi, na rais wa TFF kawarudishia kwamba waambieni hao Mamelodi Sundowns wasiweweseke, wewe waambieni, kwa sababu unajua mpaka sasa hivi anayetandaza soka safi mpaka sasa hivi ni Yanga, na amekuwa tishio katika ukanda huu. Bwana, finali kwa taarifa nilizozipata, finali ya klabu bingwa ligi ya mabingwa tunakwenda kukutana mimi na Al Ahly. Mtoto wa Mudi bye bye.
Ndo mweke kiingilio bure.
Yani unasema?
Nasikia alitete huko. Kiingilio bure.
Alafu mimi na ngoja mimi nashangaa watu, ngoja.
Wenzao wameweka hela.
Jamani, tumetoka kuongea juzi pale, nimekwambia hivi watoto wa Mudi hawawezi kufanya bure kutokana ile timu inaitwa Kausha Damu, timu ya vikoba. Ndugu yangu wewe umekopa kikoba, utarejeshaje hicho kikoba? Kama unavyokijua kikoba, unakopa leo ndani ya masaa 24 nitakuwa urudishe riba. Sasa kama umekopa kikoba na timu yenyewe unavyojua ya bibi, ya shangazi, ya mjomba, ya baba, ya kaka, ya dada, sio watoto wa Mudi, timu ile ya nimekwambia robo ya finali ya kufanyaje?
Timu ile. Wenzao robo finali ya tano hii. Robo finali ya michuano mikubwa ya CAF.
Ya kufanyeje? Waende wapi? Baba, spidi ya watoto wa Mudi kama feni, ina spidi kubwa muda wote ipo chumbani tu. Nimekwambia hivi bwana, misimu mingapi mtoto wa Mudi anaishia robo finali? Kila siku tunaongea hapa. Misimu yote mimi anaishia robo finali. Hata hii michuano iliyokuja kuibuka juzi juzi ameanzia robo finali.
Haoni kama anatengeneza CV nzuri ya michuano ya CAF.
Nimekwambia CV itoke wapi? Mwenye kikosi kibora. Mimi hapo naona nimetulia, sina mbambamba. Siendi kokote, tumeona mimi na yumba yumba mimi. Wala wameenda kuroga kule na watu wa Zanzibar wamenipigia simu kule. Nasikia watoto wa Mudi ameenda kuwanga. Nasikia wanazurura kwenye makaburi kule wanawanga.
Wapa mazoezi chini ya kocha mkali, kocha namba 3 wa Afrika Bora.
Sasa bwana, mazoezi ya kutoka nimekwambia mpaka sasa yule nimekwambia hivi yule tunaomba nimekwambia yule mchicha yule hana heshima yoyote shehe.
Benchika. Mpe heshima, mpe heshima kwanza.
Mzee
Juzi juzi baada ya kukandwa na Mbangula kule mbona alikimbia anasema naenda kuongeza kozi kule, au hujaisikia ile?
Utopolo, sikia. Wamesema solidarity forever. Ijumaa Simba anacheza. Tegemea kuona ukiwa na uzi wako wa mnyama wa Simba pale, una mweso kifuani unakwenda kuishabikia Simba na mavuvuzela yako na miwani zako nyekundu.
Leo usitake kunichekesha. Nikiwa kama rais wa hehe wote Tanzania, mimi nishajikataliaga kata kata. Mimi sio shabiki wa mpira, mimi shabiki wa klabu shehe. Na klabu yenyewe ni Yanga. Mimi siwezi kushabikia mnyama. Yaani kiukweli kabisa mimi siwezi kushangilia mnyama. Kila mmoja abebe, hata kwenye andiko imeandika, kila mmoja abebe mzigo wake. Hata kwenye dini ya Kikristo imeandika kila mmoja atabeba msalaba wake. Au wao wanakuambia kila munu itwika gumusigo gwakwe. Kila munu itwika gumusigo gwakwe. Nimekwambia hivi jamani, Mama Samia naomba nisamee bure jamani, mimi siwezi kuwashangilia wanyama jamani. Jamani, hata waziri yule nani wa michezo amesema kabisa, anasema tuungane kwa Tanzania. Hivi ni waunge watoto wa Mudi mkono, kwani wamekatika mikono wale? Nimekwambia hivi mtoto wa uzalendo kwenye timu, nimekwambia hivi uzalendo kwenye timu ya taifa, timu ya taifa tena ikiwa inacheza huna haja ya kuja kuniambia nikisikia timu ya taifa inakwenda bwana utakuta Benjamin Mkapa ama chameanza.
Si uzalendo. Uzalendo.
Nimekwambia mtoto wa Mudi napenda apigwe. Tena apigwe, apigwe kweli kweli.
Afe tu.
Yani hata saba ntonto fly kweli kweli yani.
Na nyie Jumamosi mnawakaribisha.
Nimekwambia hivi siku ya Ijumaa kuna mtu anakwenda kulitia aibu taifa hili, alafu siku ya Jumamosi anakwenda kuinua nchi hii. Yaani siku ya Ijumaa nchi itakuwa hivi, ila siku ya Jumamosi nchi itakuwa tambalale. Nimekwambia mtoto wa Mudi kwa lali hachomoki shehe.
Na wenye Jumamosi wakija wamevaa jezi za Ubuntu Obotho za Mamelodi.
Juma nani watoto wa Mudi? Watoto wa Mudi ukiona wamekuja kwenye mechi zetu, wanakuja kuangalia pira uinome, pira uyangasule, pira baba mkanye mwanao. Kuna mpira gani kwa watoto wa Mudi bwana wewe? Au wanakuja kututia aibu tena, wakuja kuangaa tena. Bwana, kwani hujasikia CAF kujuza wamepoza wanasema Tanzania yaingiza mchawi moja na timu moja, mchawi moja mtoto wa Mudi, timu moja.
Mtandao gani huo?
CAF wameposti kule, hoja isikia hoja.
Wewe, lugha gani walitumia?
Nimekwambia hivi CAF, unajua
Kwa Kiingereza walisemaje? Kwa Kiingereza waliandika. Maana CAF anatabu kwa Kiingereza hayo.
yani CAF ametamka kwa Kiingereza. CAF anasema hivi kwa Kiingereza yani. Lakini msije mkanicheka shehe.
Na kiasi Kiingereza hayo.
Wanakwambia from to Tanzania you want wizard lion cat. Unaona bana? Sisi tumeelewana. From to Tanzania lion cat to wizard. Unaona bana? Kwa hiyo jamani, kwa mambo nyinyi mkitaka kuyashangaa, nimekwambia hivi, mkitaka kuyashangaa jamani, kwani nyinyi kipindi kile wameenda kucheza South Africa.
Mule mule. Sasa mzee Utopolo.
Ngoja, South Africa kule. Silikumbukaga aliwangaga mpaka akapigwa faini kule. Sasa mnachokishangaa sasa hivi kwenda kuanga watoto wa Mudi nini? Au kushangaa?
Ndani kafu wanasema from to Tanzania you are lion cat to wizard. Wakafu wameposti kwamba
Lakini kama mnajimaliza Yanga, mmejiamini kiasi gani kwamba kwenda kucheza na Mamelodi ambao ni bingwa wa African Football League, bingwa wa kule Afrika Kusini, lakini pia mwenzenu ameshawahi kutoa kombe la klabu bingwa barani Afrika, nyinyi ikiwa bado hamjawahi kufika hata hatua ya nusu finali, lakini kama vile mnajimaliza mapema.
hatujimalizi bado, tuna uhakika wa kwenda kumgundua huyo Mamelodi ambaye anapandishwa kichwa. Tena naweza nikasema yule anapamba tu kichwa, hana timu, hana maajabu yoyote, na zile jezi hana maajabu, kwa sababu ukiangalia kwenye hiyo ya nimekunywa chai, tena sio chai, nimekunywa supu na kongolo, tena niko barabara kweli kweli.
Mamelodi ana? Ngoja ngoja mzee Utopolo. Umeshakunywa chai kwanza? Haya. Kauli yako umesema Mamelodi?
Mamelodi namfananisha na Toto Africa kutoka Mwanza. Na siku zote nyoka hana sumu, ogako ndo unaokuua. Bwana, kwenye mechi ya Belouizdad, hawa wachambuzi wa kibongobongo walisema Yanga kwenda kushinda chuma 4 bila dhidi ya Belouizdad ni kitu ambacho hakiwezekani. Jamani, tukawapuuzia wachambuzi wa michongo, tukasema tukutane Benjamin Mkapa, alafu tutaona huyo Belouizdad ambao wanayempamba wanaompasua kichwa mjini. Baba, tulivyokwenda pale nikamwamba ngapi pale? Mwisho wa siku tukawashangaza watu, tukaacha bonge la sokomoko pale mpaka kocha wa Belouizdad kafukuzwa usiku ule ule. Sasa hivi wachambuzi wa kibongo hawa hawa tena wamegeukia, wanasema Yanga kwenda kutusua kwa Mamelodi Sundowns, wanakuambia hizo ni ndoto. Sasa tunataka tukamate hapo hapo kwamba tunakwenda Benjamin Mkapa tarehe 30, tukamate hapo hapo kwamba Mamelodi Sundowns yuko bora, si ndio hivyo? Alafu tutakapomdunda tano, wasije kabadilisha kauli wakasema Yanga ya mdunda Mamelodi Sundowns ambao sio yule ambao ikachukua kombe la African League pamoja na FL, si ndio hivyo jamani? Kwa hiyo wakamate Africa League pamoja na FL. Kwa hiyo tunakwenda kwenye mchuano huu kwamba tunakwenda kukutana na Mamelodi ambayo yuko bora. Lakini mimi nikimwangalia Mamelodi Sundowns kwangu mimi tarehe 30 kama alivyojisemea Muhehe kwa Mkapa si umamununda.
Ni muda day sasa siku hiyo.
Ya.
Unaingiaje rais wa wewe, unaingia kwa staili gani?
Nikiwa pande za Majoe kule, mimi nitatoka kule Majoe nikiwa na kongo tu simu yangu. Halo, halo blaza. Ile simu ulikuwa unapigia wale Mamelodi Sundowns washaingia kwenye 18 zetu. Kwa unaniambiaje? Niwaambie wananchi kwamba tunakwenda kuwanyoa. Ya, nakujua. Wewe nakujua kiungo bora Afrika Mashariki na Kati, duniani kote hakuna kiungo anayepiga magoli winome kama wewe, na kiungo ambaye ana magoli mengi duniani kote ni wewe, si ndio hivyo? Ya. Sawa. Sawa. Watakuja sawa.
Mzee Utopolo, lakini hizo simu ambazo unazipiga muda huu, mara mwisho pale Benjamin Mkapa kwenye ligi zilishindwa kupokelewa.
Ya.
Na siku hiyo mmeipa siku ya muda day. Vipi zikishindwa kupokelewa utatoka kwa staili gani sasa?
Unajua, ukiangalia katika michezo miwili ambayo tumewaingiza chaka, tulianza na Geita Gold, tuliona hapa kuna mashushushu ambao Mamelodi wa mchongo, watoto wa Mudi hao, na walikuwepo hata Mamelodi wenyewe pale pale Chamanzi, tukacheza ule mpira. Hivi Yanga ambayo inapiga mtu tano siku ile Geita kala ngapi pale? Kala goli moja. Tukaja kwenye mechi ya Azam Federation, ya Azam, Mzaka za kazi ndo anaonekana ni kielehele ambao anaonekana ni mwenyeji wa wale Mamelodi Sundowns. Tukaona bora tucheze chini ya kiwango tuwapoteze maboya.
Nani mwenyeji? Zaka?
Zaka za kazi ameonekana tena sio mwenyeji, anaonekana ni kielehele kwa sababu mpaka sasa hivi Mamelodi Sundowns mwenyeji wao ni Zaka za kazi. Alafu sasa si nilimuona Chamazi kule Zaka za kazi huyu huyu mpaka kwenye ukurasa wake alisema amewapokea Mamelodi Sundowns, akatoa sababu.
Wewe umezitoa wapi hizo taarifa?
Akasema kwanza yeye mwenyewe alivyouguaga, alivyoenda South Africa kutibiwa, anasema wenyeji wake walikuwa Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo walivyokuja Tanzania hana haja ya kuwapokea, kwamba anakwenda kuwaonyesha kila chochoro. Kwa hiyo alikwenda kuwaonyesha chochoro la kwanza tulivyocheza na Geita tukampoteza maboya, tukaja kwenye mechi ya Azam Federation wale Azam wa AK wafunga madeshi tukamweka chochoro. Kwa yule Mamelodi Sundowns tumemwandalia surprise jamani. Kuna siku zetu kama tano tu twende tu. Alafu ile timu nilichokigundua naiogopa sana. Nasikia ni timu ya rais wa kafu. Ndio hicho ambacho inaonekana ile timu ni kubwa. Jamani, hivi nikuulize ndugu yangu, hivi kati ya Mamelodi Sundowns na Al Ahly nani mkubwa katika kisoka? Tunakuuliza wewe, nani mkubwa?
Lal.
Kama ni mkubwa Al Ahly, lakini zungumza sasa hivi, zunguka toko mtaani. Angalia watu jinsi wanavyoizungumzia. Mtoto wa Mudi anacheza siku ya Ijumaa, lakini anaonekana kama hachezi. Yaani ile mechi haiongelewi hata kidogo. Mechi ambayo inazungumziwa mpaka sasa.
Nini maana ya tafsiri yako hiyo?
Mimi tafsiri yangu inaonyesha kabisa mtoto wa Mudi anakwenda kufa, Yanga anakwenda kunyanyuka katika ubingwa huu. Yanga anakwenda kunyanyua hii ndoo. Kwamba kwanza Yanga inapromotiwa kwa sababu imekutana wakubwa kwa wakubwa. Unajua unavyokutana wakubwa kwa wakubwa, hiyo lazima iende mjini. Ila unavyokutana mkubwa na mdogo, huyu mdogo hawezi kwenda mjini na ule mkubwa hata akiongeleka basi ni kidogo tu.
Mzee Utopolo, sikia. Wanasema msiba hauna mchango. Ndio maana watu wanaingia bure.
Hayo ni maneno. Kwani Yanga kufanya bure jamani ameanza leo? Na hii yote wanaona gele. Jamani Tulianzaga kwenye kipindi kile uongozi wa nani wa Manji. Watu waliingiaga bure na watu ambao walijaa kwa wingi, watoto wa Mudi. Tukaja kwenye mechi ya juzi juzi hapa tufanya bure hivyo hivyo. Ila sharti na vigezo ilikuwa kuvaa t-shirt. Watoto wa Mudi wa kwanza kuingia uwanjani. Jamani, juzi hapa kulikuwa kuna soup day hapa. Watoto wa Mudi wamekula sahani mbili mbili. Kwa watoto wa Mudi tukifanyaga bure, wao kwao wanaona fly kuliko hata si wenyewe. Na nikuhakikishie siku ya tarehe 30 watoto Mudi sana cheza Alhamisi, Ijumaa. Nimekwambia mechi ya Ijumaa ukiona ule uwanja umejaa hata nusu, niite Bobi nimekaa pale. Watoto wa Mudi mpaka sasa hivi hata huko mtaani huko wanakuambia Ijumaa waende wanataka vitu vya bure. Kwa hiyo hata wao wenyewe wanapenda vitu vya bure. Ile timu ya watoto wa Mudi, ile timu ya kausha damu. Nitajie mechi gani watoto?
Timu ya kausha damu?
Timu ya kausha damu.
Maana yako nini?
Yani ina maana wanakamuliwa wale mashabiki mpaka 2000 wale viongozi wanaitaka. Sasa hebu ngoja ngoja. Unajua uzuri wa Yanga kwamba huko wana organize viongozi wawili ama watatu tu. Hawa wakikubaliana kwamba mechi bure na inakuwa free pass kweli. Lakini watoto wa Mudi kufanya bure inakuwa ngumu. Timu ile lazima akae babu, akae shangazi, akae mjomba, akae baba, akae dada. Eh bwana, akikataa mmoja hela itoke au ufanye kiingilio bure. Kwa sisi Yanga huku akiongea engineer biashara imeshaisha. Wakisema free pass, free pass. Kwa hiyo hawa watoto wa Mudi mpaka sasa hivi wanachekelea mechi yetu ya kwetu sisi kuliko mechi yao. Kwa hiyo tunakaribisha siku hiyo leo, najua wakija pale watatoka na aibu kubwa kuliko. Tunataka tukaweke historia kwa kumgaragaza.
Ushauri wa bure mzee Utopolo.
Ushauri wa bure ni waombe mashabiki wa Yanga wote tukutane Benjamin Mkapa. Ila ushauri wangu wa bure, watoto wa Mudi wakiona mateso kule wamezidi kule kwa kausha damu, wasikubali kukamuliwa damu, wahamie kwetu sisi.
Wamenituma pia nikwambie kwamba siku ya mechi yenu na Mamelodi hakikisha kwamba unakula unashiba, ili baada ya hapo usije ukasababisha matatizo.
Na hicho ndo kinachowaponza, watakwenda kugongwa siku ya Ijumaa kwa sababu wanashindwa kuipromote timu lao, wanakaa wanatufikiria sisi. Kwa sababu sisi sasa hivi tunafikiria timu yetu, wao bado wafikiria timu lao, wanatufikiria sisi. Sasa acha waendelee kufikiria timu lao, ila kitakacho kwenda kuwakuta siku ya Ijumaa, bwana, mimi nimekaa pale, mtoto wa Mudi akiibuka na ushindi siku hiyo niite Bobby Bobby, na mimi uzalendo sina. Hata Mama Samia ataniwia radhi kuhusu la kuungana, ni waunge mkono kwa amekatika mikono. Mimi mshangilia yule Al Ahly kama ndugu yangu, na achana na masuala ya mpira, namshangilia kama ndugu yangu.
Bana, sawa sawa.